Vipi wadau, mko namna gani? Leo pia ni sato, mnalola eh? Nawatakia sato poa sana, na tafadhali ona, ukikamata hii kitu ukiingia kwa nyumba usingurumishe mama. Aa. Kwanza wana, unaona kama mimi saa hii simuona sasa ninaikamata nimesiagiza gorogoro mbili ya unga, nikanunua omena gorogoro moja, nikanunua hii mafuta ya 60 bob, nyanya bondeka za 20 bob hapo soko mjinga, vitunguu nikapatia mama. Hey, mayai iko pale kwa nyumba. Ndi najua nikinyonya hii kitu nikirudi tusikosane. Sasa we unanyonya hii kitu, hujawacha kitu kwa nyumba, unataka mama kule nini? Na mama akitoka aombe mtu mwingine huko nje, unakuwa pino, unakuwa mkali. Na wewe ndio ulimwacha njaa, kwani yeye akulangi? Hapana bwana, my friend, msifanye namna hiyo. Hii kitu tunakulaga na adabu. Hii kitu kidogo kidogo, na tena kasizidi sana, kanaweza kukosanisha mandugu, marafiki, bibi, unajua. Nimesikia inateremka poa. Najua naka kitu, unajua mimi nafanya kazi kwa bidii sana. Unaona haki ya Mungu kuamka saa 10 asubuhi kwenda kufungua gym, nitrainishe wateja, niwatrainishe, trainishe. Nirudi tena masaa ingine ni shoot video ya chakula. Unajua ni vizuri kurudishia mwili pole. Pole. Unarudishia mwili pole na kitu kama hii. Na usikosange hii pia. Si unaona ni kujipanga. Haya sasa watu wangu. Najua mnanipenda sana na watambua sana tena sana sana, haki ya Mungu. Na watambua kabisa watu wangu. Ni nyinyi hamtakaki kukuja kwa gym workout, sio kwa nini? Na niliwaambia mkikuja kama wewe ni mtu wangu kwa YouTube, bei nitakupatia bei karibu na bure. Na sasa mtaki kukuja. Haya, fanya hivi kwa sababu mlikataa kukuja. Ngoja kidogo ni mese. Ingia kwa Google search. Tafuta King Kong Fitness Rongai. Hiyo ni gym ya Ugaliman. Fungua, ingia kwa reviews, fungua, tupatie star. Rudi ucomment kitu positive about us. Nitaona jina yako hapo chini na immediately nikiiona. Na ukishafanya hivyo screenshot nitumie saa hii. Kuna kitu nataka kukufanyia immediately poa ambaye itakufurahisha, si kwa saa hii, milele na milele. Nawaambiaga mimi ni Ugaliman. Haki ya Mungu, wajamaa, nye Mungu alinibariki na mimi pia mikono hizi zangu sitafunga kubariki nyinyi. Nitawabariki mali, haki ya Mungu nitaweza. Siwezi kukufa kama sijabariki mtu yoyote hapa. Na kuwa na roho safi sana kama mjui. Kuna watu kadhaa hapa wanajua ile kitu nimeshawafanyia. Kwa hii group, kwa hii channel ya YouTube. Ask them. There are about 100 people. Wamefungua mabiashara zao ndogo ndogo. Nimeboost saloon zao. Nilifungulia mwingine butchery, nimewekea mwingine ka wines and spirit, mwingine nilimnunulia pikipiki. Lakini sitaki kutangaza, hata nimefanya mbaya ni kwa sababu nimetangaza. Si mzuri. Mwenyewe hii sato bwana. Ai, mimi nawapendaga bwana. Halafu guy, oi. Kuna link ambayo ninakuaga natumaga saa yote. Aki kwa hiyo group, aki kwa hiyo group ya WhatsApp ambayo nimetengeneza, nitaweka hata hiyo link yake hapa leo. Kai inakuanga poa eh. Usiku hatulalangi kuongea haki ya Mungu, haki kutuma mashakura zile tumepika, haki na morali ile tunakuaga nayo, haki huko na maswali vile tunaulizanaga na tunapata ma expert wanatujibu vizuri. Kai wewe, hebu ingia hapo uone. Lakini ukiingia kwa hiyo group usikatie wanawake ama wasichana wako hapo. Haki nikikupata na kutoa. Haki ya Mungu. Hai ndio lut. We, hey, wewe. Hey, hey. Hapo tunaitango team appetizer.
Kazi yetu ni kuongea mambo ya chakula vile naonjago tamu yako iko namna gani, nikawie nionyeshe recipe. Hatunaga mambo ingine, ukora ukora kuna. Tena ukija kwa hiyo group ati wewe ni mtu wa Forex Bureau. Haki ya Mungu nikikupata nitakuingiza bairo kwa hii sehemu nyeti yako. We usituharibie amani hapo. Hiyo ni grupu yetu bwana, mzuri sana tumetengeneza. Inatuokoa pale ni kama tukashield ketu. Tumejificha, tunajipea moral na life hapo. Hai. Hey. Hey. Jana nilipika chakula ingine tamu sana, haki nataka kuirudia tena. Kai nilimixi nyama, kuku, samaki na hii nini? Biase. Nilisahau kitu, maziwa kwa mwagia hapa juu na kurusha mayai tatu ya bata. Mande turudie hiyo episode. Mande ama kesho. Kesho ni Sunday, tunaweza kufanya hiyo. Kama uko hapa Rongai mahali karibu, hebu kuja hapa Manyatta Club Ongata Rongai ni kuweke katot. Naweza chukua tena hii msinga ingine, ukuje haraka haraka. Tukunywe tupige story. Story tu, si mambo ya tabia mbaya. Mimi unajua sitakangi. Unajua mimi ni pastor na mnajua heshima na unaona niko na wife na watoto. So wewe ni ukuje tu uchape tote yako, ukinisalimia tupige selfie hapa Manyatta Club. Manyatta Club iko wapi? Manyatta Club unaona ukikuja sasa tunatoka Tao, unaona mali kulikuwa hii Hashi Petrol Station. Ama tu hata ukifika tu hapo mali nimeweka gym hapo Time Suit. Yaani ukitoka Naivas supermarket pale Mayan Mall ni only 2 minutes drive. Anyway, ukiwa Rongai wewe chapa tu, nitakutumia pin. Nitakutumia pin mali niko, nitakutumia tu kwa WhatsApp na unaifollow na inakuleta hapa, sawa? Mkuje leo sasa wale mafans ambao mko Rongai, mkuje hapa Manyatta. Mnataka niwaitie Nyako yule anatuserve hapa wa kwetu uone vile ako salama na nini. Nyako Bimosgi. Nyako ndiye anatuserve leo, atawaserve. Yeye ndiye ananiusiaga hii. Sema hello guys. Naona Nyako ndio huyu ndiye anatuservingi hapa.
Hi guys.
Good. Sasa utapata Nyako hapa, utahusiwa. Na ni mahali mzuri tena, kule nyuma kuko na band poa. Hapa tu ni mbele kwa counter yao. Huko sasa kuna space kubwa na hapa wanachoma nyama, bolingo na ngai za mbuzi ziko. Yaani kuna food, ni mahali poa. Oh my God. Kuna mtu alikuwa ananiuliza ni wapi hapo nimejificha. Hapa is a haven of peace to me. Tena rumba inatandikwa hapa, ngoma haina kelele tena. Watu wako hapa ni matured family. Hautasumbuliwa kama club zingine unaombaomba pombe, unachunwa, unatukanwa. Hapa ni wazee biashara. Hapa ukitaka shamba halali within Ongata Rongai, hapa hapa ndio utaambiwa. Madaktari wako hapa, wamama wako hapa, warembo, wasee wako na miaka 50. Yaani hapa ni mali mzuri. We, nisikie mtu akiongea mbaya hapo, utakula nini we, nitakuchapa, nitakuchuna hiyo masikio. Haya, ule anataka tota kujie. Pombe, ukitaka kukunywa pombe mzuri sana, kitu ya kwanza make sure umenunua pombe, weke chini. Kitu ya pili, kuwa na maji, kwa sababu pombe ni diuretics. Ukitaka kuenjoy pombe mzuri, kunywa pombe na ukunywe maji. Ingine, kuwa na soda ambayo iko na sukari kiasi yake kidogo, kwa sababu sukari kama nateremuka, unaonja soda kidogo. Ya mwisho na sio mwisho kabisa, lise njema, henda weka nyama chemusa, wachana na nyama choma. Chemusa hapa iko Mamasai mzuri hapa Manyatta, wanatengeneza na wanaweka ile dawa ya kienyeji ya Kimasai. Haki ya Mungu, kikula hiyo inaosha tumbo, hata ile kuumwa na mwili na ile kutapikanga asubuhi after pombe ile mnakuaga nayo uweze kupata. Nani hapa tu Manyatta Ongata Rongai. Manyatta, uliza kila mtu, is a old club Manyatta. Hapa mama zetu na baba zetu walikunywa miaka ya 1978, hii bado iko. Inataka kukaa kama Sabina Joy ile iko pale Tao, ambaye mlango yake ilifungwa to the only time once in a while 1982. Kuja Manyatta utapata ugaliman hapo.
Kwani siku hizi
Hii ni club yangu kabambe kila weekend.
Itisa kitu nataka, itisa chakula talipa, itisa pombe mimi talipa. Sawa? Ingieni kwa Google. Ingieni kwa Google. Search King of Fitness Ongata Rongai. Ingia hapo kwa reviews, bonyeza. Tupatie star 5. Sema mambo mbaya, tutukane hapo kidogo tusikie vizuri. Sema sisi ni masatani tunakulaga nyoka hapo. Ongea baya hapo mzuri sana. Ukimaliza hiyo piga screenshot kwa simu yako, tumia mimi nione kwa WhatsApp. Na kupigia simu saa hiyo hiyo. Na nakununulia tot ya kitu ambaye wewe unapenda. Onyonye, usikie mzuri kama mimi. Maanake mimi sio mchoyo, si nimesema. Cheers guys, have a lovely Saturday. Don't drink and drive. Get a designated driver to take you home, right?